Imekuwa siku muhimu adhimu na akram kwa maana ya uzinduzi rasmi wa mbio ya Serengeti Safari Marathon 2023.
Congratulations, you're in the glory of God.
Mambo mengi yamejiri hapa, jezi imezinduliwa, medali zimezinduliwa na highlight za hapa na pale kuhusiana na mbio hii ambayo itachukua nafasi katika hifadhi ya taifa Serengeti Novemba 11 mwaka huu wa 2023 zimepata kutolewa.
Mwaka huu wa 2023 tuna vitu vikubwa viwili. Cha kwanza kabisa ni vipya kabisa. Cha kwanza ni kauli mbiu ambayo tumeamua sasa kwenda nayo ya tunza maliasili. Kauli mbiu hii inajumuisha utalii ambao ni endelevu, utunzaji wa mazingira yetu, utunzaji wa maliasili zetu, lakini kuhakikisha jamii inayozunguka kanda ya ziwa na ikolojia nzima ya Serengeti inanufaika moja kwa moja na utalii. Jambo la pili, mwaka huu tumewaletea zawadi runners wetu, tumewaletea zawadi ya simba aliyefahamika sana kwa jina la Bob Junior. Tumeandaa medali nzuri sana yenye ishara au picha ya Bob Junior, na hii ni zawadi kubwa sana kwa ajili ya wakimbiaji. So niendelee kuwakaribisha, kama mnavyojua kila mwaka tunaendelea kuwa bora kwenye ile race kit tunawapatia, huduma tunayowapatia. Tumejiandaa vizuri sana na ninawakaribisha sana.
Hizi mbio zinakuza sana utalii wa ndani ambao saa hizi ndio tunatakiwa. Tuliona wote kipindi cha janga la COVID, watalii tuliobaki kwenda mbugani ilikuwa ni watalii wa ndani, watalii wa nje walikata. Hivyo basi tunatakiwa kwenda kuhamasisha kwenye jamii, Watanzania wajue umuhimu wa kwenda kutalii katika hifadhi zetu. Mwenyezi Mungu ametubariki, ametupa hizi maliasili tuzitumie.
Kwa sasa hivi ni mwaka wa 4 au wa 5. Kwa hiyo tumekuwa sehemu ya maandalizi, tumekuwa sehemu ya kukimbia kwenyewe na tumekuwa sehemu ya kuhamasisha wananchi, kuhamasisha Watanzania, wawekezaji ili kupata uelewa wa utalii, lakini hasa kupata uelewa wa mbuga za Serengeti na maeneo ya kiuwekezaji. Kwa hiyo hata kwa mwaka huu tutashiriki, tutakuwepo. Kama unavyoona kwenye mabango nyuma hapo ni sehemu ya wafadhili.
How much are you prepared to host the international runners?
We are prepared.
How much? To what extent are you prepared?
Let's say at this point for next year we are 70%.
Hizi event ni muhimu sana hapa nchini kwa sababu zinafanya kazi ya uzalishaji, lakini tunaona vipaji vingine vipya, lakini vinahamasisha pia jamii. Pamoja na kwamba ni sehemu ya utalii, lakini zinahamasisha pia jamii kwa sababu watu wengi sana mwamko ni mdogo sana wa michezo. Lakini sasa hivi kupitia hizi mbio wazazi wamekuja na watoto wao kwenye hizo event, lakini sisi kama wataalam tunaona vile vipaji tunaviendeleza. Kwa hiyo naamini katika Olympic ya 2028 tutakuwa na wanariadha wengi kama Kenya na Ethiopia kutokana na hizi event.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.